Niaje majamaa, game jo, game jo, mahaters wamekuwa wengi kama dawa, lakini unasikia kila mara mtu anakuongelea, unajua kuna kitu safi unafanya, unanipata? So ilikuwa sijui tutashikwa na Luton, sijui Man City tuwezani nao, sijui tutakuwa hapa hii season, lakini majamaa, nadhani by now kila mtu ashajua Arsenal ndio timu kusema round nyingine, unanipata? Nao watu wenye bado wanaleta maneno mingi ni ile msee ashajua iko aje, lakini hataki kubali. Ushaisikia bitter haters? Bitter haters ndo wao. Lakini jamaa, so point tulipata tatu. Smith Rowe alianza game, man of the match. Ben White kama kawaida, Declan Rice alipumzika. Saka jo, Saka ndo kidogo mara injury nini nini, lakini yule ni boy wetu, unajua yule ni young prince. Anytime wanarudi top shape watu watatia roho. So tukiongelea game ya Brighton, game ya Brighton, tukiongelea game ya Brighton, game ya Brighton, nadhani Arteta ataanzisha kikosi kali, by the way, kikosi kali kwa sababu hata na rotation ya players lazima kukuwe na consistency at some point. Kama sidhani back four ita change katikati tunaweza ona for the first time, tunaweza ona Thomas Partey, tunaweza ona Declan Rice na tunaweza ona Odegaard wakishirikiana venye Arteta alikuwa ameintend at first, unacheki mbele huko Kai Havertz ako na yellow mbili, amebakisha yani yellow mbili ndo abaniwe, so itabidi ni Jesus ameanza, unanipata? Martinelli possibly anaweza anza, asipo Trossard ataweza fanya kazi hiyo side. Side ya Saka, Saka obviously atakuwa, si mnamjua ule kijana ametengenezwa na chuma, but in case of anything Reiss Nelson niliona anaweza fanya kitu hiyo side. So by the way, hiyo ndo updates nilikuwa nazo so far, na hii channel ni mpya Kenya, nataka tufanye hii kitu venye wanafanya huko ughaibuni, ughaibuni. So majamaa, subscribe, support your boy, na kama wewe ni Mwarsenali, hii kitu ishaandikwa jina yetu jo. Round ingine kama dawa, don't blame.